Hello, karibu Flosh Kitchen. Leo naletea pishi za ndizi Bukoba. Mahitaji yetu ndo kama hayo, tuna karoti, tuna nyanya mbili, sipendi nyanya nyingi, tuna vitunguu vitatu, pilipili ya mwendo kasi, tangawizi ndo hiyo, hoho, tuna viazi, nazi na ndizi zetu. Nawasha jiko langu, nabandika sufuria jikoni. Sufuria imepata moto, sasa naweka mafuta ya kupikia. Mahitaji ndo kama yote tushaandaa. Sipendi kuwapotezea muda wapenzi wangu kwamba nianze kuonyesha nakata kitunguu, karoti. Nahisi kama napoteza muda mwingi au mnasemaje? Drop your comment hapo chini, andika comment yako unaonaje kwamba tunaandaa tunaonyesha, maana kila mtu anajua kitunguu kinakatwaje jamani, si ndio? Haya, vitunguu vyetu hivyo tushaviweka jikoni, maana mafuta yetu yamepata moto. Tunavichanganya vizuri, tunakoroga yani, tunakoroga. Hapo vishakuwa transparent, vimelegea, basi nimeweka karoti yangu ambayo nimeikwaruza. Nitaipika hapo karoti mpaka imejichuja, kwa hiyo naeka tangawizi mbichi ile tumeikwangua. Ya hapo imeshaiva, nitaanza kuweka nyama yangu. Nitaweka nyama taratibu. Mpaka nihakikishe nimemaliza nyama yote. Then nitaanza kukoroga taratibu taratibu, nihakikishe viungo vinaingia kwenye nyama. Nimeacha kama dakika 5 viungo vimeingia, sasa naweka nyanya. Kumbuka tumeweka nyanya mbili tu, mimi huwa sipendi nyanya nyingi, nyanya mbili tu. Kama we ni mpenzi it's okay, lakini kwangu mimi sipendi. Nasambaza hapo, then nitaiacha kidogo iive. Hapo sasa imesha kuwa tayari, na koroga ili kujiridhisha, afu naanza kuweka ndizi. Ya, teka ndizi mdogo mdogo. Na viazi wetu mnaviona, eh? Tumevikata kama ndizi, kwa hiyo unaweza usivione. Ya, tunakoroga taratibu. Kwani tunaweka kidogo kidogo tukikoroga? Tunataka ladha yetu yote iingie kwenye ndizi tunazoziweka na viazi. Usipende kuweka zote pap alafu na nani, no, kidogo kidogo. Yes. Hapa ruhusa ya kukoroga, unaruhusiwa kukoroga, lakini ukishaweka supu ikichemka, hutaki kukoroga, utaharibu ndizi zetu. Kwa vile hapa bado ni mbichi, basi tunakoroga tu, haina hata tatizo. Kwa hiyo nazisambaza vizuri, then nitazifunika, sijaweka chochote, ni ile unyevu unyevu wa nyanya bado upo. Kama dakika 5 hivi nimeona iko sawa, isishike chini, basi naweka supu yangu. Dada hapo alipanic, naona anamimina supu nyingi. Hapa dada anakoroga, mimi ndo mshika kamera jamani. Basi hapo tumeweka vizuri na supu yetu ya kutosha, yani hatujaweka hata maji. You can imagine kupika na supu mwanzo mwisho vile ni tamu. So mboga mboga zetu ndio hizo, carrot, hoho na pilipili, tumesambaza vizuri, tumefunika, tumeacha hivyo. Right now nitaenda kuweka Royco mchuzi mix. Yes, Royco mchuzi mix kuongeza ladha. Kumbuka hapo mpaka sasa hatujaweka chumvi, japokuwa nyama yetu tulichemsha na chumvi. Kwa hiyo sasa naonja chumvi, naona chumvi hapa bado, kwa hiyo nikaongeza kachumvi kadogo. Sipendi chumvi nyingi, so naweka chumvi kidogo tu kwa ajili ya ladha, na pia chumvi isipwae. Nikaweka na tui langu lile la tatu, nikatikisa tikisa hapo, basi nikafunika, nikaacha itokote. Kwa hiyo hapo sasa imeshatokota, nataka niweke tui langu sasa la pili, ndo hilo hapo. Mtoto wa kike, yani shuti jikoni utulie, unaweka vitu taratibu, yani hapo hutakiwi kugeuza, yani unatakiwa tu utikise tikise mwiko, naitwa mwiko ya he, kuchapia kumo jamani, unatikisa tikisa. So unatikisa kinu, unatikisa mwiko ndugu yangu, au Kiswahili kingine mtaniambia nyinyi mnasemaje. Haya, ndizi zetu ndizo zimetokota. Karibia sasa hapa zimeiva, yaani zishaiva, ndo tunaweka tui la mwisho sasa. Cheki nakwambia kunanukia. Mpaka mtaa saba ambao na shughuli wanaipata. Kunanukia jamani, asikwambie mtu. Yaani pika kama nilivyoelekeza hapo mwenyewe, utakuja kuniambia kwamba Dafloshi kwa kweli ndizi zilikuwa tamu. Kwa hiyo hapo mtoto wa kike natikisa tikisa, si ndio tutasema na koroga jamani, Kiswahili kigumu. Ehe, nahakikisha nazi yangu inaingia kila mahali. Kwa mahaba, yani kwa mapenzi, taratibu, kuhakikisha nazi inaingia kila mahali. Kama kuna wengine hamuelewi Kiswahili jamani, mniambie niongee Kiingereza, lakini bwana Kiswahili ndio lugha yetu ya Tanzania. Kwa hiyo kama kuna mtu atakayekuwa hajui Kiswahili, basi kuna watafsiri wako hapo. Watakutafsiria tu, wewe sema tu bwana, mimi sielewi unachokiongea. I don't understand what you are talking about, what you talk about.
Kizungu nacho si kilikujaga na meli bwana. Ndio hivyo tunabambanya. Kwa hiyo hapo mtoto wa kike napakua, nampakulia baba mwenye nyumba. Hebu sema baba mwenye nyumba, mahabuba wangu, la azizi wangu, usingizi wangu. Moyo wangu jamani, ndio hiyo. Tayari kiko mezani. Hebu cheki jamani, kinavyovutia, kinavyotaradadi, kitamu, nakwambia kinanukia. Hebu jamani, kama huja subscribe, naomba subscribe, like, comment, share. Wapenzi, afu msio mnaangalia jamani, mna view hata kulike, mngejua tunavyoteseka kufanya video. Hapo nilikuwa na kijukuu kinalia hatari, lakini sisi tunajikausha, tunapika ili tuwafurahishe nyie. Afu nyie mwakuja kuangalia jamani, hata kulike na kucomment, Mungu anawaona. Haya shoga yangu, naomba basi usipite kimya kimya, naomba like, comment, andika hapo nini tufanye, subscribe na usiache kushare mpenzi. Bye, nawapenda.